Jeshi la magereza limeanza ujenzi wa nyumba za askari wake ili kukabiliana na tatizo la uchakavu na uhaba wa nyumba za askari wa jeshi hilo katika wilaya Mpwapwa mkoani Dodoma. Ujenzi wa nyumba hizo za askari ni utekelezaji wa agizo la serikali la kutaka taasisi hizo zijitegemee kwa kubuni miradi mbalimbali kwa kutumia rasilimali walizonazo. Victoria Patrick ana taarifa ifuatayo kutoka Mpwapwa mkoani Dodoma.
Jeshi la magereza wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma limeanza ujenzi wa nyumba 10 za askari ili kupunguza uhaba wa nyumba unaochangia robo tatu ya askari wa jeshi hilo kuishi makazi duni. Mkuu wa gereza la Mpwapwa SSP Josephat Tembo amesema ujenzi huo umefanywa kwa nguvu kazi walionayo ili kuondoa fedheha kwa askari wake.
Hapa tuna mradi wa matofali. Haya matofali tumefyatua wenyewe. Nia na mazumuni ni kujenga nyumba za ubunifu kwa ajili ya askari wetu. Maagizo ya serikali tumeambia tujitegemee mpaka hatua ya kwenye nyumba ifike kwenye hatua ya mtambaa panya au linta. Baada ya hapo serikali itasupport kwa kupiga bati na kenchi. Kwa hiyo zoezi tunaendelea nalo la kufanya askari waweze kukaa kwenye makazi ambayo yako vizuri, waweze kufanya kazi zao vizuri zaidi.
Naye mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Jabiri Shekimweri akiwa na kamati ya ulinzi na usalama wametembelea na kukagua ujenzi wa nyumba hizo na kuridhishwa na maendeleo ya mradi.
Lakini katika upekee wake ni dhana ya kwamba kuwajali askari wetu magereza. Ukiangalia nyumba ambazo zinazunguka hapa kwenye gereza letu ni design za kizamani, zimechoka. Kwa hiyo kwa maana ya kuwajali askari wetu na kuwajengea makazi bora lakini ya kisasa, hii ni jambo ambalo limenifurahisha sana na pamoja na wenzangu tunalipongeza sana.
Nao baadhi ya wananchi wa wilaya ya Mpwapwa wameshauri jeshi hilo pia kuanzisha mradi wa kufyatua matofali na kuuza kwa taasisi mbalimbali zenye mahitaji ya matofali.
Waombe magereza na sisi wafyatue tofali nyingi sana ili ziweze kusaidia hata kwenye mashule yetu, hizi zahanati na vitu vingine, maabara hizi, maana tunaona matofali haya yana ubora na kwa kiwango kizuri.
Ni mradi mzuri kwa maana kwamba wananchi watauziwa matofali, taasisi zitauziwa matofali, kila anayetaka kutumia tofali atauziwa tofali.
Katika kuhakikisha jeshi la magereza wilayani Mpwapwa linajitegemea kiuchumi, miradi mbalimbali ya uzalishaji mali imeendelea kufanywa ikiwemo miradi ya kilimo cha mboga mboga na zao la korosho. Kutoka wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.